Kuwa taarifa yetu ya habari inaanzia mkoani Dodoma ambapo bunge limechagua wabunge 7 kati ya 9 kuwakilisha Tanzania katika bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki EALA, huku nafasi mbili zikisalia wazi. Msimamizi wa uchaguzi huo, katibu wa bunge Dr. Thomas Kashililah, ametangaza matokeo hayo katika kikao cha bunge saa 7 za usiku. Mwandishi wetu Betha Mwambela ameweka kambi mkoani Dodoma na ametutumia taarifa ifuatayo.
Uchaguzi huo uliokuwa wavuta ni kuvute ulidumu kwa takribani saa 9 mpaka kumalizika kwake, na kabla ya kusoma kwa matokeo hayo, spika wa bunge Job Ndugai akawapongeza wabunge wote kwa umoja waliokuwa nao katika kufanikisha uchaguzi huo. Kisha ikafuata zamu ya katibu wa bunge Dr. Thomas Kashililah kutoa matokeo ya uchaguzi huo.
Mheshimiwa Spika, naomba kutoa taarifa kwamba kwa mujibu wa kanuni ya 13 B ya nyongeza ya 3 ya kanuni za Bunge, matokeo ya uchaguzi wa Bunge la Afrika Mashariki ni kama ifuatavyo. Idadi ya wabunge kikatiba waliopo ni 394. Idadi ya wabunge waliopo ni 390. Idadi ya wabunge waliopo na kupiga kura siku ya jana ya tarehe 4 ilikuwa ni 334. Idadi ya kura zilizoharibika ni 1. Naomba nisome matokeo. Kundi A, wanawake. Fancy Haji Nkui alipata kura 197. Happiness Elias Lukigo alipata kura 196. Happiness Ngoti Mgarura kura 125. Zainab Rashid Mfaume Kawawa kura 137. Waliochaguliwa ni Fancy Haji Nkui na Happiness Elias Lukigo.
Wapi Martha Mlata?
Kwa upande kundi B, Tanzania Zanzibar, Abdul Hassan Makame kura 254. Mohamed Yusuf Nuh kura 65. Mariam Ussi Yahya kura 195 na Rabia Hamid Mohamed kura 142. Waliochaguliwa ni Dr. Abdul Hassan Makame na Mariam Ussi Yahya. Upande wa kundi C, vyama vya upinzani walikuwa wagombea wawili. Mheshimiwa Ezekiel Dibogo Wenje kura za ndio 124, kura za hapana 174. Lawrence Kigomasha kura za ndio 126, kura za hapana 198. Hakuna mshindi katika kundi hili. Upande wa chama cha CUF kwenye kundi C, wagombea walikuwa wanne. Habibu Mohamed Mnyaa kura 188, Sonia Juma Magogo kura 6, Twaha Isa Taslima kura 140. Mshindi ni Injinia Habibu Mohamed Mnyaa. Tanzania Bara kundi B D, walioshiriki ni wagombea wanne. Adam Omar Kimbisa kura 266, Anamringi Isaya Macha kura 23, Charles Makongoro Nyerere kura 81 na Ngwaru Jumanne Maghembe kura 287. Waliochaguliwa ni Dr. Ngwaru Jumanne Maghembe na Adam Omar Kimbisa. Kwa mantiki hiyo, Mheshimiwa Spika, wagombea waliochaguliwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa Bunge la Afrika Mashariki ni wabunge 7, nafasi mbili bado ziko wazi na nitaomba nizisome. Mheshimiwa Fancy Haji Nkui, Happiness Elias Lukigo, Abdul Hassan Makame, Dr. Mariam Ussi Yahya, Injinia Habibu Mohamed Mnyaa, Dr. Ngwaru Jumanne Maghembe na Mheshimiwa Adam Omar Kimbisa.
Nje ya ukumbi wa mkutano ikapata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya washindi waliochaguliwa kuiwakilisha nchi ya Tanzania kwenye bunge la 4 la Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Kwa kweli nilikuwa na wenzangu kama 8, wote hawakurudi, tumerudi watu wawili tu. Kwa hiyo naichukulia hii nafasi kwa sasa Serious zaidi kuliko mwanzo.
Kwa sababu nimejaribu mara nyingi kwenye chaguzi mbalimbali, actually kwenye chaguzi za kitaifa huu ni uchaguzi wangu wa nne.
Political federation kama tunataka kwenda hivyo kama nchi. So sisi tutaenda kupambania Watanzania kwenye ile bunge, tutafuta maelekezo ya serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi na tutapambania nchi. Ndio kazi ambayo tulitumwa.
Haikuwa rahisi, mchakato ulikuwa mgumu, wenye changamoto nyingi, lakini naona neema ya Mungu imenishukia, nimeweza kufanikiwa kupata hii nafasi.
Kwa kweli najisikia furaha kwamba haki imetendeka na wabunge wametumia uhuru wao wa kuchagua wanavyopenda, na kwa vile sisi tulikuweko katika kuhesabu kura, wako wabunge wa Chadema waliowapigia wagombea wa CCM, wako wabunge wa CCM waliopigia wagombea Chadema.
Hata hivyo, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hakikupata mgombea hata moja kutokana na wagombea wake kupigiwa kura za ndio na hapana. Hivyo nafasi hizo mbili zipo wazi kwa ajili yao na zinatarajiwa kujazwa wakati wowote. Nikiripoti kutoka makao makuu ya nchi mjini Dodoma, naitwa Betha Mwambela wa TBC.
Kila la heri kwa wale wote ambao wamechaguliwa kwenda kuiwakilisha nchi katika bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki EALA, na basi tunategemea mengi kutoka kwenu.